Nimenufaika sana kuwa na Mwalimu kama mentor wangu, kama ambavyo wengi wenu mmeweza kunufaika kuwa na watu kama hao kwenye maisha yenu. Ni kutokana na sababu hiyo ndiyo maana kama ambavyo mtaona wakati mnasoma kitabu hiki ambacho kimeelezewa na Profesa hapa Makandala, hata sijui kama kuna atakayetaka kununua tena. Mtakapokuwa mnasoma kitabu hiki pamoja na mambo mengine, mtaona kwamba nimetenga sura nzima kuongelea juu ya Mwalimu Nyerere, kuelezea jinsi nilivyomfahamu, nilivyotafsiri na kuelewa falsafa zake, na kubwa zaidi, nini nilichojifunza kutoka kwake. Nikikumbuka kipindi nafanya kazi na Mwalimu, nilivutiwa sana na kujifunza mengi sana, hasa juu ya umahiri wake kwenye uongozi, leadership skills, maono yake kuhusu masuala mbalimbali kama haki za binadamu, bashasha na ukaribu wake na watu anaowaongoza, na mapenzi yake kwa nchi yake na bara la Afrika. Mwalimu ametutoka zaidi ya miongo miwili iliyopita, lakini misimamo na falsafa zake bado ni muhimu sana kwenye uongozi wa nyakati za sasa. Nilidhani ni muhimu kuendelea kuzihuisha kupitia maandiko kama haya ili watu wajifunze, hasa kwa wale ambao wana shauku na matamanio ya kuwania nafasi za uongozi, hasa katika kipindi hiki ambacho mawimbi ya utandawazi yamezitatiza sana nchi zetu changa. Nimeelezea imani yangu kuwa fikra za Mwalimu kuhusu uongozi na maendeleo ni hai na ni zawadi adhimu sana, hasa kwa vijana wa bara la Afrika, na nikadhani ni jukumu langu pia kutunza kumbukumbu hizi kwa faida ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa mada ambazo nimezungumza kwenye kitabu changu ni swala la kujitegemea, kama nilivyojifunza kwenye uzoefu nilioupata. Kujitegemea ni jambo la muhimu sana. Niruhusu Mheshimiwa Rais nikupongeze sana na kwa dhati kabisa kwa juhudi zako Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kuwa tunajitegemea hasa kwenye kujitafutia maendeleo yetu. Kujitegemea ni muhimu sana kwa heshima yetu kama watu na pia kama nchi. Fikra za kutegemea watu wengine waje kutuletea maendeleo sisi ni fikra mbovu na potofu, na ni lazima tujenge utamaduni wa kukusanya nguvu na juhudi zetu kwenye kujiletea maendeleo yetu, kwani msemo unasema true development is self development. Hii haimaanishi kwamba tusiombe au tusithamini misaada, la hasha, ila misaada iombwe kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye juhudi ambazo tumezianza wenyewe. Pale tu tutakapofanya hivi ndio tutaweza kama nchi kutembea kifua mbele kwa kujiamini na pia kujijengea heshima mbele ya jumuiya ya mataifa. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, mwishoni nimezungumza kidogo kuhusu maendeleo yangu binafsi na kama kiongozi, na pia nimeelezea kwa mtazamo wangu binafsi na sio kiufundi, from a personal, not a technical or scholarly perspective, baadhi ya matukio ambayo yamekuwa na athari chanya na hasi kwenye maendeleo yetu. Baadhi ya matukio lazima nikiri yalikuwa ni magumu kuyahadithia na kuyaweka kwenye maandishi, lakini sikutaka kuyaacha kwa kuwa naamini kiongozi wa kweli huwa anajengwa na matukio yote hasi na chanya kwenye maisha yake binafsi na hata kwenye maisha yake kama kiongozi wa umma. Kama kiongozi, mara nyingi unajaribu kuangalia uwiano bora wa vipaumbele kulingana na taarifa unazokuwa umepewa kwa wakati ule, ambazo si wananchi wengi wanakuwa nazo.
Lakini kama binadamu, wakati mwingine tunafanya makosa. Hivyo basi, vitabu kama hivi vinasaidia kuelezea kwa nini ulifikia maamuzi uliofikia, ili viongozi wa sasa na wale watarajiwa waweze kujifunza navyo. Wengi mliopo hapa ni viongozi wa sasa au watarajiwa. Hivyo ni imani yangu kuwa mtakapokuwa mnasoma kitabu changu, haiyumkini utagundua changamoto ambazo zinafanana kabisa na changamoto mnazokumbana nazo kwenye kutekeleza majukumu yenu.